Ndio maana ukifa watasema tutabaki na nani? Tutafanyaje sisi? Baba umefariki. Mwisho anaanza kuzungumza na aliyekufa, baba umefariki. Baada ya kusema baba amefariki, wanasema baba umefariki. Mwisho anaanza kusema rest in peace. Oh. Hey, rest in peace. USHIRIKINA. USHIRIKINA. Tukiwa watu sikii neno tutakuwa washirikina na tutapona. Hakuna tofauti ya mtu anayesema umeenda, nenda msalimie bibi, mwambie wajukuu wake bado tupo. Yaani utofautiana unasema umetuacha, umetuacha kabisa, umetuacha. Na ni marehemu kwenye jeneza wanasema umetuacha. Ile ni invocation, speaking to the dead people. Unapowasiliana, kwa sababu ile ni direct speech, una communicate na mtu aliyekufa. Na ndio maana unapoona kwenye Facebook, unaona pahala popote tunakukumbuka wanao, unasema ha, huyu naye anamkumbuka, tayari anafanya mawasiliano. Mungu anataka tuweze kufahamu hayo yanafanywa kwa aliye hai, haishie milele peke yake. Na ndio maana Mungu anatufundisha.